Kenya sasa imeonyesha kutotaka kuachwa nyuma katika vita dhidi ya korona. Sasa Wakenya wanatarajiwa kupata chanjo hizo mwakani iwapo dozi milioni 24 zilizoagizwa na serikali zitafika.
We have Bishop.
Inaarifiwa kuwa fedha zaidi zimetengwa kununulia chanjo nyingine.
We are going to buy, the government of Kenya is going to invest another 10 billion Kenya shillings to buy an additional 12 million doses of vaccines to bring the population cover to 30%.
Wakizungumza wakati wa uzinduzi wa hospitali ya upasuaji upande wa Kenol, kaunti ya Murang'a, maafisa katika wizara ya afya wakiongozwa na Waziri Kagwe, chanjo hizo zitapewa kipaumbele kwa maafisa wa afya, wazee waliozidi umri wa miaka 50, walio na magonjwa yasiyoambukizwa, walimu na pia maafisa usalama.
Wananchi will not, I can tell you, wananchi will not be charged for the vaccine, but you have heard also that because of the unavailability of the vaccine, we have to have a priority list where we start with healthcare workers.
Kwa ujumla, Wakenya wametakiwa kufuatilia kwa makini maelekezo yaliyopewa na Wizara ya Afya ili kujiepusha na maambukizi ya korona na hasa kipindi hiki cha sikukuu za mwisho wa mwaka.
Ukiendelea vile unaendelea, if you start overloading people, that matatu will be taken by the police. It is going to be put in a police yard and you will get that matatu after New Year. Sasa we see what you are going to overload them.
Kuhusiana na suala la mgomo wa wahudumu wa afya, Waziri Kagwe amewaonya wanaogoma kuwa watachukuliwa hatua.
I would therefore like to urge those of you who may have been on strike to resume to avoid losing your jobs. Please do not lose your job as we go towards Christmas, as we go towards the festive season. Do not be the one statistic again who will be a job seeker next year.
Alfred Maina, K24 kutoka kaunti ya Murang'a.